Jambo mtazamaji, na karibu tena kwa kipindi kingine cha Ushauri wa Jamii. Jina langu ni Mwalimu Filipo au kipenda Mwalimu wa Jamii, na leo tunaongelea juu ya kuhama kwenda kwenye kipindi kingine katika maisha, moving to the next level in your life. Ili uweze kuhama kutoka kiwango ulicho kuingia katika kiwango kingine katika maisha, unahitaji mambo matatu. Jambo moja linaitwa kuelewa, understanding. Jambo la pili linaitwa kufanya uamuzi, decision making. Na jambo la tatu linaitwa discipline au nidhamu. So haya ndiyo mambo matatu tutayaangalia katika video hii. Karibu tuandamane hadi tamati. Tuanze na swala la kuelewa. Watu wengi hawajaelewa mambo matatu. Jambo la kwanza, hawajaelewa wako wapi katika maisha. Namba 2, hawajaelewa ni kitu gani wanahitaji ndio waweze kubadilisha maisha yao. Okay? Number 3, hawajajua ni wanataka nini hapo mbele. Kwa hivyo hawajaelewa wanatoka wapi, hawajaelewa wako wapi, na hawajaelewa wanaenda wapi, lakini wanaenda tu. So katika mtazamo wa kisomo ni kwamba mtu wa jinsi hiyo ako katika giza. Hujaelewa unatoka wapi, hujaelewa uko wapi, na hujaelewa unaenda wapi. Kwa hivyo ni vizuri sana kufikiria juu ya haya mambo matatu tunapoongea juu ya kuelewa. Haya, wacha tuulizane, unatoka wapi? Katika swala la kufikiria unatoka wapi, kuna haja ya kufikiria unatoka wapi kivipi? Unatoka wapi kifedha? Unatoka wapi kimazingira? Unatoka wapi kimila? Sawa sawa. Na pia unatoka wapi kiungu? Mambo manne hayo. Where do you come from? Kifedha, pengine hujui umetoka wapi, lakini kuna uwezekano umetoka katika hali iliyokuwa mbaya sana na sasa ni nzuri, au umetoka katika hali iliyokuwa nzuri sana na sasa ni mbaya. Pana haja ya kufikiria kifedha umetoka wapi. Namba 2, kimila. Pana haja ya kufikiria kimila umetoka wapi. Mila yenu hutaka nini? Wazazi wako hutaka nini? Watu wa kwenu, watu wa mazingira yenu huwa wanataka nini? Hiyo ni kitu muhimu sana cha kufikiria. Kwa sababu usipoelewa hicho, huenda pia kikakuletea shida katika kuhama kwenda to the next level. So mila yenu, pengine watu wa kwenu huwa hawafanyi uamuzi fulani, ama hawaendi maeneo fulani, ama hawafanyi mambo fulani, au huwa wanafanya mambo fulani, wanaenda sehemu fulani, wanashughulikia masuala fulani. Ni lazima uelewe katika mila yenu. Katika mila yenu ni nini huwa inaendelea. Kuna watu ambao hawawezi kwenda to the next level kwa sababu hawana baraka za wazee wa nyumbani. So fikiria kama kwenu wazee huwa wanabariki mtu ndio aende next level. Nyenyekea tu, aende ubarikiwe na wazee ndio uweze kumove, kuingia katika next level ya maisha yako. Pana haja pia ya kujua wazazi wako huwa wanataka nini. Biblia inasema wazazi wanafaa kuheshimiwa. Kuheshimu wazazi saa ingine ni kuwasikiliza, saa ingine ni kuwasaidia kifedha, kimavazi, ama kuwasaidia kazi.
Na saa ingine ni kuwatembelea tu, uwe pale wakuone. Pana haja ya kujua wazazi wako hutaka nini, kwa sababu Wakikuyu wanasema baraka huwa zinatoka na nyumbani. Kwa hivyo lazima upate baraka kutoka kwa wazazi wako. Number 4, katika kutoka kiungu lazima ujue where did you come from. Jeremiah aliambiwa na Mungu, nilikujua kabla sijakuumba, na nilikuchagua ukaweze kuwa nabii wa mataifa. Kwa hivyo pana haja sana ya kujua Mungu akikuleta duniani huko ulikotoka, ulikuanga nini? Pana haja ya kuchunguza maandiko. Yesu alichunguza maandiko ndio akajua yeye ni nani. Yohana Mbatizaji alichunguza maandiko akajua yeye ni nani. Na wewe ukichunguza maandiko utajijua wewe ni nani. Na pia pana haja ya kumwomba Mungu akupatie idea uweze kujijua wewe ni nani. Pana haja pia ya kuuliza wasomi wakikuangalia huwa wanaona wewe ni nani. Na kuuliza watu wa kiroho unaowaamini wakiomba Mungu ndani ya mioyo yao wanashawishiwa wewe ni nani. So pana haja ya kujua unatoka wapi. Number 2, katika kufanya uamuzi, lazima ujue ni uamuzi gani unahitajika sasa. Watu wengi huwa hawawezi kufanya uamuzi kwa sababu ya hofu. Kuna hofu fulani uko nayo, unataka kufanya uamuzi, lakini unaangalia unaona fedha huna. Pengine unataka kufanya uamuzi wa kuoa, kwa sababu mimi ni mwalimu wa jamii, acha nitaje hapo. Unataka kufanya uamuzi wa kuoa, lakini uko na hofu kwa sababu hauna pesa. Ama unataka kufanya biashara, lakini uko na hofu, hujui biashara, pesa utatoa wapi za kurun hiyo biashara. So kuna watu wako na hofu, fear. Kuna wengine hawafanyi uamuzi sio kwa sababu ya fear, lakini wanaogopa. Wamechanganyikiwa, si kuogopa, wamechanganyikiwa. Hawajui ni uamuzi gani utakuwa mzuri. So unakuta anataka kuoa lakini hajui anataka mke wa namna gani, hajui anataka mke wa kutoka kwao nyumbani, hajui kama anataka mke wa mila zingine, au hajui kama anataka mke aliyesoma ama mke ambaye hajasoma, hajui kama anataka mrefu au mfupi. Ako hapo amechanganyikiwa, ako na pesa lakini hajui atafanya biashara gani. Anafikiria kuuza matunda, kabla hajamaliza kufikiria hiyo anafikiria kuanzisha salon. Kabla hujamaliza kufikiria kuanzisha salon, unafikiria uanzishe duka ama unafikiria uanze biashara ya dry cleaner. Unakaakaa hapo unafikiri ama uanzishe biashara ya kuuza viazi. Yaani uko na pesa lakini uko katika hali ya kuchanganyikiwa. Ukiwa umekaakaa hivyo unasema ama nianze kuuza manguo. Kwa hivyo kuna watu hawafanyi uamuzi sio kwa sababu ya hofu, lakini kwa sababu ya kuchanganyikiwa. Lazima ujiulize ni kitu gani kinazuia ufanye uamuzi. Kuna wengine hawafanyi uamuzi kwa sababu hawajui. They don't know that they need to make a decision. Hivyo tu. So wao wana run siku wakiamuka, siku iko hivyo. Hivyo ilivyo, hivyo kumekucha, ndivyo watarun. Lakini pana haja sana ya kufikiria kwamba uamuzi ni kitu muhimu na uamuzi unahitajika. Ujue hivyo. Kwa nini unafaa kufanya uamuzi? Kwa sababu if you don't make decision now, usipofanya uamuzi, kuna mtu mwingine atakuamulia. Unaweza amuliwa na mtu wa kwenu, ama uamuliwe na serikali, ama uamuliwe na shetani, ama uamuliwe na God, ama uamuliwe na wakati. By any means, uamuzi utafanyika. So usipofanya wewe, ina maana kwamba hujawajibikia uamuzi wako. You are not responsible for your own decision. Na ukikosa kuwa responsible, kwa Kiingereza unaitwa irresponsible. Sasa ule mtu ambaye ako irresponsible huwa anaonekana kama mtu ambaye hajui umuhimu wa maisha. Kwa hivyo ni lazima ufanye uamuzi na ujue uamuzi unahitajika sasa katika maisha yako. Wengine wanakataa kufanya uamuzi, si kwa sababu hawana pesa, si kwa sababu ni waoga, sio kwa sababu wamechanganyikiwa, si kwa sababu hawajui ya kwamba wanafaa kufanya uamuzi, lakini ni kitu inaitwa negligence. Negligence. Kuachilia tu, eh? Kugoja tu. Hmm? Wanajua everything, wanajua kila kitu iko sawa, wanajua umri umekubali, wanajua wakati ndio huu, wanajua wanatoka wapi, eh? Lakini hawafanyi uamuzi. Kuachilia, negligence. Hmm? Na hiyo kuachilia namna hiyo baadaye huwa inazaa kitu kinaitwa regret huko mwisho. Mtu anaanza kusema, laiti ningejua wakati nilikuwa 25 years, heri ningeoa. Hmm? Wakati nilikuwa 28 years, heri ningezaa watoto. Hmm? Wakati nilikuwa 30 years, ni heri ningeanzisha biashara. Hmm? Ni heri ningeresign hii kazi nilipokuwa 34 years ndio nipate nguvu ya kujitayarisha kufanya 1 2 3. Hmm? Ni heri ningechukua hiyo loan. Ni heri isingechukua hiyo loan. Ukiachilia negligence, kuachilia tu mambo, ukiachilia baadaye huwa inakuja kuzaa regrets. Kwa hivyo uangalie katika maisha yako ni uamuzi gani unafaa kufanya, uondoe hofu, ujue wakati wa kufanya ni sasa, na uchukue hatua uweze kuwajibikia maisha yako. Sasa kuna kitu inaitwa discipline. Discipline kwa lugha ya Kiswahili ni nidhamu. Hmm? Nidhamu. Watu wengi wanaposikia nidhamu, sana sana si watu wengi katika kizazi hiki wanaelewa maana ya neno nidhamu. Wengi wanafikiria nidhamu ni kuwa tu na tabia mzuri, lakini nidhamu ni kuweza kupanga program ya maisha na kuifuata. Programu ya siku unaipanga na unaweza kuifuata. Unafaa kupanga yale masaa utakuwa unaamka. Kwa mfano, uweke kwa simu yako kitu inaitwa alarm. Upange utakuwa unaamka saa 11. So kwamba umeweka alarm haimaanishi utaamka, lakini lazima uamue kwa moyo wako ya kwamba hiyo time nimepanga ya kuamka, simu yangu ikilia, alarm yangu ikilia, hiyo saa ndio nitaamka. So alarm ikilia na uamke, umeanza sasa kuwa mtu wa nidhamu. Okay? Upange kila siku utaamka hiyo time. Namba 2, kile unafanya unapoamka ni muhimu sana. Watu wengi katika kizazi kile tulicho nacho huamka alafu wakachukua simu wakaangalia Facebook, wakaangalia WhatsApp, wakaangalia TikTok, wakaangalia Instagram, wakaangalia X. Mwingine akaangalia YouTube kidogo, mwingine akaangalia Telegram, mwingine akaangalia Thread. Ziko tu nyingi zile unaangalia. Mwingine anaangalia message, alitumiwa nini, anaona kuna message ilikuja, kumbe ni message ya kampuni fulani inamwambia hauna fedha ya kutosha ya kuweza kulipia data ama ya kulipia kipindi hiki.
Eh? Kile kitu ambacho kinaingia kwa kichwa chako unapoamka asubuhi, the very first thing inayoingia hapa ni muhimu sana. Kwa hivyo ningeku encourage uwe na nidhamu ya kuhakikisha kitu gani unajua ni kitu gani inaingia ya kwanza katika akili unapoamka. Okay? Kwa hivyo jipange vizuri. Usipojipanga, walisema usipojipanga unapangwa. So usigojee mpaka watu waje wakupange. Jipange mwenyewe. Panga masaa ya kuamka, panga saa ya kuamka. Ukiamka, jambo la kwanza kufanya, kama saa imekuita, simu imekuita, alarm imekuita, amka. Amka, keti, simama. Kisha simama, jinyooshe, geuka, tandika kitanda. Kutandika kitanda tu ukishamaliza, hiyo ni ushindi. You have declared a success. Kwamba at least hata kama sijafanya jambo lingine, nimefanya kitu na nimekamilisha. Just making sure your bed is good. Sawa sawa? Okay. Kimaliza hivyo, umejistretch kidogo, kama unaweza toka nje, toka nje kidogo, rudi ndani ya nyumba, alafu keti kwa kiti. Chukua maji na kikombe, kunywa. Yanaweza kuwa baridi, yanaweza kuwa warm, yategemea uko wapi na yategemea huwa unapenda yapi. Keti tu, tulia kwanza. Mwili imekuwa imechoka kulala. Sasa ipatie ka break ya kulala, keti pale. Kunywa maji polepole, usikunywe haraka haraka kama kuku. Kutoka pale chukua kitabu kidogo na kalamu. Andika mambo matatu ambayo uko na shukurani kwa Mungu juu yake. Kwa mfano, unaweza shukuru Mungu kwamba umeamka ukiwa na afya njema. Pili, unaweza shukuru Mungu kwamba uko na familia. Aidha umeoa ama hujaoa, lakini uko na watu wa ukoo ambao wanakuelewa. Tatu, kama una job, unaweza andika hapo ukamwambia Mungu nakushukuru kwa sababu ya job. Na kama una biashara, unamwambia Mungu nakushukuru. So unapoandika ile inaitwa letter to God. So asubuhi hiyo ukishaandika hayo, that is another achievement. Ni goal ingine ambayo umefaulu ya kushukuru. Mungu anaweza mambo yote, lakini mojawapo ya mambo ambayo hawezi, Mungu hawezi kujishukuru. Na ndio sababu alikuumba na akaniumba tuwe tunamshukuru. Kulingana na Biblia, kushukuru kunaitwa kumpatia Mungu matunda. Matunda ya midomo yetu. So asubuhi unapea Mungu service, unamwambia Mungu kula matunda kwanza. When unapoandika hizo vitu tatu, umepatia Mungu pudding. Na hiyo Mungu anachukua si matunda tu, lakini anachukua kama sacrifice. Anachukua ya kwamba ni ibada. Hivyo umeandika, umeshukuru, ni ibada. So usianze kuhangaika, wengine wanatoka kwa kitanda moja kwa moja wakiwa wameenda kuosha vyombo, kama sio hivyo ametoka moja kwa moja ameenda akaingia bafu, ametoka bafu amekuja amevaa na ameruka nje kama ndege. Kile unachofanya kwa lisaa la kwanza asubuhi ndicho huwa kinakupangia hiyo siku venye itakuwa. Kwa hivyo jifundishe kuamuka na utaratibu. Amka vizuri, tandika kitanda, kunywa maji, andika shukurani zako kwa Mungu. Ukishamaliza hivyo, andika yale mambo unataka kufanya siku hiyo, wale watu unataka kuona, Kule unataka kwenda, vitu unavyotaka kufanya, hata kama unafanya shopping siku hiyo, ama unataka kulipa karo ya shule, Ama unataka kutembelea mtu hospitalini, ama unataka kutembelea mentor, ama unataka kutembelea mtu kazini, andika kwa kitabu chako. You are programming your day. Sasa hapo ndio nidhamu inaonekana iko juu.
Andika yale mambo unataka kufanya. Kimaliza kuyaandika, that is another achievement. Umeshapanga siku yako vizuri sana. The next thing to do, tafuta kitabu usome page moja ama mbili ama tatu, na ukiweza hata 10. Kila siku rudia hiyo program. Unaporudia hiyo program kila siku, utaanza kuona kitu inaitwa growth, kwa sababu umeweka nidhamu. Nidhamu ndio mbegu ya kwenda to the next level, ndio nidhamu, ndio mbegu ya growth. Huwezi grow kama huna nidhamu. So watu wengi ambao wame grow na wame develop na wameona ushindi katika maisha yao, wanakuwa na taratibu fulani wanayoifanya kila siku, na sio uchawi. Wanakuwa wamejipanga. Hiyo hilo ulijue leo. Sasa kuna story ambayo imeandikwa katika maandiko matakatifu, story ya wanaume wanne. These guys, vidole zilikuwa zimekatika, hizi za huku zilikuwa zimekatika na za miguu, na ngozi yao ilikuwa gonjwa. Ugonjwa wa namna hiyo huo unaitwa ukoma. Ukoma huathiri mtu kwa jinsi hiyo, alafu ngozi yake hisia zinapotea, ikawa ukimchoma hawezi sikia, ukimfinya hawezi sikia. So katika Israeli mtu akipatwa na ukoma alikuwa anatengwa, unatengwa na jamii yenu, unatengwa na watu wenu, unatengwa na jumuiya ya watu, unakaa huko mbali eh? Hilo ndilo lilompata Ayubu alipogonjeka, unaekangwa huko kwa kichaka, alafu watu wanakuwa wanakuletea chakula na wanakaa mbali ndio usiwashikishe mpaka upone ndio urudi katikati ya watu. Sasa hao mabwana wanne, kitu fulani kilitokea. Kukatokea njaa kali katika nchi inaitwa ya Samaria. Wakakaa katika lango la Samaria wakigojea watu wanaotoka ndani ya Samaria waje wawapatie chakula. Lakini kwa sababu njaa imeingia katika mji, ikawa sasa watu wa kutoka Samaria hawana chakula. Na huko nje kulikuwa kuna kambi ya jeshi, na hawa ni wanajeshi ambao ni wa taifa lilikuwa linaitwa Syria, walikuwa kinyume na Wasamaria. Na kwa hivyo wao walikuwa na chakula, lakini Wasamaria walikuwa na njaa. Kwa hivyo wanajeshi walikuwa hawakuji kwa Wasamaria, na Wasamaria walikuwa hawavuki kwenda kwa wanajeshi. Na hao mabwana wako katika lango, wakakosa mtu wa kuwasaidia. Wakaangalia mambo yanavyoenda, wakaona swala hili la njaa tusipolishughulikia tutaangamia hapa. Akili zao zikapiga mahesabu, zikaona tukienda huko katikati ya watu na hakuna chakula tutakufa. Tukikaa hapa kwenye lango hili tutakufa pia. Wakasema na tukichukua hatua tuende huko kwa wanajeshi tutakufa. Eh? Ni kama ile story huwa unasikia ya kwamba death is inevitable. Siku ya kifo cha nyani miti yote wanasemaga inateleza. Hebu kumbuka ile story watu walikuwa wanapeana kitambo ya mtu ambaye alikuwa amefukuzwa na simba, akakuja akapanda mti uliokuwa karibu na mto. Alipopanda akakuta nyoka juu, nyoka mkubwa. Akamwogopa sana yule nyoka. Huyu mtu akaamua ataruka kutoka kwa ule mti aingie kwa yale maji. Kuangalia kwa yale maji akakuta kuna yule mnyama anaitwa crocodile. Crocodile akiuma mtu, mtu hawezi jitoa. Ndivyo walivyo wanyama wa baharini, hata hippopotamus. Kiboko akikuuma anakukata mara mbili. Crocodile ana nguvu, hata kama hana ulimi, ana nguvu. Huyo mdomo wake akikung'ata hivi anakimbia na wewe kila pahali huko ndani ya maji, na hivyo ndivyo amepata chakula. Sasa huyu bwana, story tunayoambiwa ni kwamba alifikiria aruke juu ya nchi, Akiruka juu ya nchi akakuta kuna simba pale chini anangoja, na ndivyo wakasema death is inevitable. Usipofanya uamuzi, Biblia inasema chochote kile mkono wako unapata kufanya, fanya kwa bidii. Kwa sababu gani? Kuna pahali unaenda, na hapo pahali unaenda panaitwa in the grave. Kwa kaburi ndio unaenda. Kila mtu ataenda hapo siku ingine, lakini kabla ya hiyo siku, maandiko yanasema chochote kile mkono wako unapata kufanya, fanya. Na ufanye kwa bidii, kwa sababu huko unakokwenda hakuna knowledge, hakuna wisdom, hakuna understanding. Hakuna hizo vitu zote na hakuna kazi. Kwa hivyo unafanya kazi sasa, unatafuta knowledge, unatafuta wisdom, unatafuta understanding, una make connections, unatafuta mentors, unatafuta network, kwa sababu kifo chaja. Okay. So hao mabwana wakasema hapa kwa lango la Samaria bwana, tutakufia hapa, tukienda katikati ya watu tutakufa, tukienda kwa wanajeshi kuna hope. Kwa sababu walisema wanajeshi wakituhurumia wanatupea food na tutaishi, lakini wasipotuhurumia tutaangamia hapo hapo, tutakufa na tutajua kwamba death was inevitable, kifo ilikuwa lazima. Kwa hivyo wakachukua hatua, wakaamua miguu yetu vidole vimekatika, ndio, mikono imekatika, ngozi ni mgonjwa, hakuna kitu tunahisi, lakini tutachukua hatua. Wakachukua hatua, wakaelekea katika kambi ya wanajeshi waliokuwa maadui wa nchi ile. Walipokuwa wanaelekea huko, Mungu wa mbinguni akafanya muujiza, akasababisha hivyo wanavyokanyanga polepole kule kwa wanajeshi wakiwa wamelala, wakasikia kitu tofauti, eh? Na no wonder Mungu anaitwa Mungu wa majeshi, anajua hata kufanyia wanajeshi venye anataka. Wakasikia kitu tofauti, wakahisi ni kama kuna hatari inakuja. Wakasikia ni kama kuna farasi zinakuja mbio mbio. Wakaitana mkutano, wakaambiana hizo sauti tunasikia sasa, Huyo ni mfalme wa Samaria, amechukua wanajeshi wake, wamekuja kutuvamia usiku. So wale wanajeshi hiyo kambi yao wakatoroka haraka sana, wakaiacha hivyo hivyo. Kulikuwa na chakula kule, na kulikuwa na mavazi, na kulikuwa na fedha. Sasa hao mabwana wenye ukoma wanne wakafika kwenye kambi ya wanajeshi, wakakuta chakula kilikuwa tayari. Mabwana hawa maofisa waliacha chakula wakaenda zao. These guys wakaketi kwanza, wakakula kwa tenti ya kwanza, wakaenda kwa tenti ya pili, wakakuta kuna chakula pia, wakakula. Wakaenda kwa tenti ya tatu, wakakula. Wakachukua mavazi wakaenda wakaficha. Wakachukua mavazi ingine wakasema, I think wao wenyewe tu wakaambia na whatever we are doing si mzuri, kile tunafanya sasa si mzuri. Wakasema tutaenda katika nchi yetu huko kwa mfalme wetu tumwambie maneno iko namna hii, tumeenda kwa hii kambi, wakuu wameondoka, wameacha chakula na nguo na fedha. Wakaamua usiku huo huo warudi katika nchi ya Samaria. Wakarudi wakawatumana habari kwa mfalme, ikafika. Mfalme akatuma farasi watano na askari watano waende wakaangalie kama ni kweli, na wakaenda wakaangalia, ikawa ni kweli, wakatuma habari. Na usiku huo wanajeshi wa Samaria wakaenda wakachukua chakula kwa hiyo kambi, wakachukua mavazi, na wakachukua fedha na wakarudi. Siku ya pili yake katika nchi ya Wasamaria kuliokuwa na njaa njana, kuliko kuwa na njaa siku kama ya jana yake. Siku iliyofuata kukawa kuna chakula kingi sana, watu wanagawiwa kutoka kwa store, kiwango kile mtu anahitaji.
Wenye ukoma kwa sababu ya kuchukua hatua. Walisababisha nchi nzima kupata chakula ya kutosha. My friend, kama unataka kwenda to the next level, lazima ujue kuna mahali unatoka, kuna mahali uko na kuna mahali unaenda. Sasa watu wengi huwa wanafungwa na mawazo ya jana ya kufikiria jana ama juzi ya maisha yao. Nilifanya nikaanguka nikashindwa, sitaki kufanya tena. Lakini napenda ujue kile kitu wasomi huwa wanasema. Wasomi huwa wanasema failure inakuwa imeshikana na success. Na watu wengi ambao huwa unaona wamesucceed, wamefaulu leo, waliwahi shindwa mara nyingi sana, lakini hawafi moyo. Nimekuja nikukwambie, jaribu tena, maana inawezekana. Go and try again. Failure is not final. Eh? Watu wengi Kuna mtu anaitwa Edison, Thomas Edison. Edison aligundua hizi bulb ambazo huwa zinawakataa huku juu, lakini alipojaribu kutengeneza alifail mara ya kwanza, akajaribu mara ya pili akafail, mara ya tatu akafail, akajaribu mara ya 1,000. Mara ya 1,000 ndio aliweza kufaulu kutengeneza hizi balbu ambazo mpaka leo tunazitumia. Akapatia mtumishi wake aibebe aipeleke kwa store. Kutoka mahali alikuwa kwa lab kufika kwa store, mtumishi wake akaiangusha tena ikavunjika. Thomas Edison akarudi tena kuitengeneza a thousand times. Eh? Kuna mtu anaitwa Carlos Sanders. Carlos Sanders ndiye alianzisha hizi kuku mnapenda zinaitwa KFC, Kentucky Fried Chicken. Lakini alianza akiwa na umri wa 67 years. Come on. Wale mnasema huwezi anzisha kitu kipya akiwa 50, huyu alianzisha akiwa 67 years, Carlos Sanders. Na Carlos Sanders alipoanza, it's so amazing. Alipoanza biashara yake, Alianza kupelekea watu ninauza kakuku, si uonje kakuku kangu kana. Yaani akaanza kupeleka kwa mahoteli, wanamturn down, wanamvunja moyo, wakamwambia kuku zako ni bure, hazionji, hakuna watu wanapenda. Akajaribu mara moja ikashindikana, mara pili, mara 100 bado watu wanamkataa, mara 500 watu wanamkataa. Mara 1,000 bado watu wanakataa ofa yake. Lakini alipokuwa amefikisha mara 1,009, 1009 times, ndio sasa kuku zake zikaanza kukubalika, na leo dunia nzima huwa inafurahia KFC. My friend, ile failure uko nayo, Ile failure mbaya kabisa katika life, it is failing to try again. If you fail and try again, you have not failed. Thomas Edison aliulizwa, ndio ugundue hizi bulb, ulifail mara ngapi? Akasema sikufail hata mara moja. Kila mara nilipofail nilijifundisha kitu kipya cha kufanya. Carlos Sanders alifanya hivyo hivyo tu. Kila mara alipokataliwa alirudi tena akafanya kitu kipya. So watu wengi hawavumiliagi na jambo. Huwa wanafikiria juu walifail wanakosa kulifanya tena. Nimekuja kukuambia fanya tena na ufanye kwa njia tofauti. Ukishindwa fanya tena. Yeah? Christianity ina watu wengi sana walioiacha kitambo kwa sababu waliona Christianity ni ngumu. Alijaribu kuishi maisha bila dhambi, akaona anajaribiwa anaanguka. Akaamua aachane nayo, akaona this is not for me. Ningetaka kukuambia try again. Failure is connected with success. Ukijaribu tena kusimama, ukijaribu kufunga tena, ukijaribu kuomba tena, ukijaribu kutoa tena, eh? Watu walianza giving katika church. Amegive akaona afanikiwi akaacha. Lakini nilipokuwa nafanya programu yangu ya kwanza katika inaitwa Practical Christian Ministry, nilipomaliza form 4 nilifanya huko kwa Bishop Lai Mombasa. Ya kwanza the very program niliyoanza nazo Baadaye nilienda kwa madaraja mengine, lakini nilikutana na bwana mmoja huko, alikuwa anaitwa Bishop Marvin. He was a Swedish. Na Bishop Marvin alinifundisha kitu sitawahi sahau katika maisha yangu. Alikuwa anafundisha evangelism, lakini kuna kitu alitaja ambacho kimestick katika maisha yangu zaidi ya miaka 30 sasa. Alisema, "Repetition is the mother of understanding." Lakini akaongeza kitu chake pale, akasema it's also the father of boredom. Ukirudia unaelewa, lakini ukirudia, the more you repeat ina bore. Watu watakagi vitu ya kushinda wakirudia, but repeating is the only way. Sasa usio watu wa kuhamahama sana, unaacha hii unafanya hii, unaacha hii unafanya hivi. Tulia, eh? Tulia upitie changes zote. Kutokee mvua uko hapo, kutokee jua uko hapo, kutokee ubaya uko hapo, kutokee uzuri uko hapo. Ukiwa mtu wa kutulia, kama mchungaji mwingine aliniambia yeye ni mzee wa pale pale, eh? Ukiwa mtu wa kutulia mahali pamoja kwa muda mrefu, baraka huwa zinakukuta. Lakini ukiwa mtu wa kwenda na upepo, baraka zinakosa kukupata. Kwa hivyo ukuwe grounded, ukuwe established, na ndio njia moja ya kuweza kwenda to the next level. So kwa kifupi nilikwambia mambo matatu tu ndio yanahitajika katika life, na kama utaenda katika next level. Hmm? Na leo nilikuja kama mentor wako and I'm sure umesaidika. Unahitaji understanding, unahitaji decision na unahitaji discipline, UDD. Hmm? Understanding, decision and discipline. Mojawapo ya hizi ikipotea, huwezi enda next level. Usipoelewa unatoka wapi, uko wapi na nini inahitajika, huwezi enda. Usipoamua kwa sababu ya kuogopa ama kukosa kuelewa ama kuachilia tu, usipoamua huwezi enda next level. Hmm? Ukibaki tu bado unafikiria venye uliwahi fail, eh? Ulifail katika ndoa, hutaki kuoa tena, hutaki kuoleka tena, uli despair. Hmm? Lazima uelewe jana imepita na hakuna kitu unaweza fanya leo kikabadilisha hicho kilichofanyika jana. Hicho kilichofanyika kilifanyika na kilikaa hivyo, lakini kuna kitu kipya unaweza fanya leo kikabadilisha kesho yako. Kwa hivyo lazima ufanye jambo, eh? Jim Rohn anasema action pronto. Lazima uanzie, ufanye kitu, udecide kufanya kitu kizuri na tofauti kilicho na lesson ya juzi na ya jana. So decision. Alafu discipline, rudia hicho kitu, kifanye bora, uanze siku na mpango mzuri. Na ukifanya hayo mambo matatu, baada ya miezi 6, utaniandikia comment hapa, uniambie, "Mwalimu, mafunzo yako yanafanya kazi." So kwa sababu nimeona watu wengi wakifanikiwa katika nchi nyingi ambazo nimeweza kusafiri kwa neema ya Mungu, napenda nikwambie hata wewe utafanikiwa. Hmm? Ukifanya uamuzi, kaa nao mwaka mzima kabla ya kuubadilisha. Ndio sababu unaona katika nchi yetu ya Kenya, mwanafunzi akiingia standard 2 ama 3 ama 4 na kuendelea, huwa anakaa katika hiyo class one year. Baada ya mwaka moja ukiangalia lesson ambazo umekuwa unafanya kila siku na kila wiki na kila mwezi na kila baada ya 3 months, hapo ndio utajua hii kitu ilikuwa ifaulu ama ilikuwa haifaulu. Lakini kama hujakaa na uamuzi one year, usikimbilie. Kuna watu ambao wametafuta wachumba, wanataka kuolewa ama kuoa, alafu umeanzana na hiyo kitu, haijamaliza hata 3 months, imevunjika, umeachana nayo. Nataka nikwambie, in a relationship, kabla 3 months hazijaisha, bado mko katika kitu inaitwa the crush of love. Mko kwa crush, hata hamjaanza kupendana, eh? Hapo ndipo yai la upendo bado linaendelea kuumbwa. By the time mnaanza kufika 4 months ndio mnaanza kufikiria na kweli kama tunakuwa tumependana. Kwa hivyo usiharakishe kukata hii kitu. The first 3 to 4 months watu wanakosananga, hmm?
Lakini msipoachana after 4 months kitu ina settle. Sasa inaanza kujiumba kama true love, sio crush. I have so much to tell you. But for today ni kuwa tu nimekuja kukwambia usiwe wa haraka kuondokea uamuzi wako. Kaa na uamuzi mpaka umezaa matunda. Hapo ndipo utaweza kuhama kwenda katika kiwango kingine. Nashukuru sana kwa utazamaji wako mwema. Kile nimekuja kukuambia ni usiwahi kaa katika life bila kufikiria action ile unafaa kuchukua ndio uende next level. Ukikaa tu bila kuchukua action yoyote, utavutwa na watu wakuambie twende tukastarehe. Hivyo ndivyo pesa yako itaisha, afya yako itaisha, ulinzi wako utapotea. Lazima ufikirie ni hatua gani utachukua ya kukuwezesha kwenda na mbele. Maana hatua ziko nyingi, lakini lazima uchukue hatua ya sawa ya kusongesha maisha yako mbele. Thank you so much for your time. Nataka nikomee hapo kwa leo. Ninakukaribisha uendelee kutazama video zingine za mwalimu. Mimi ndio Mwalimu wa Jamii ambazo nimezipost na utaweza kusaidika sana na mafundisho haya. Ningependa nikuulize unisaidie kulike, kusubscribe na kucomment hapo chini kwa hii video. Tafadhali fanya hivyo, inanisaidia katika mambo mengi. Kwa hivyo na inanisaidia kuweza kukuletea hizi video ukiwa wa kwanza. Asante sana kwa muda wako. Mungu akubariki sana hadi kipindi kingine kijacho. Mungu akubariki na Yesu akae na roho yako. Ni mimi wako Mwalimu Filipo, ama ukipenda Mwalimu wa Jamii. Asante sana. God bless you and bye bye.